Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story bwana kaweza kufurahi sana baada ya bosi wake ambaye ni Hamisa Mobetto kuweza kumove on. Unajua hili swala ndo watu wengi walikuwa wanasema Hamisa Design kama hawezi kumove on mpaka anawakosea mashabiki wake bwana.
Ya kwamba kila siku unaonekana mara dai, kila siku dai dai, kwa maana yake wewe ushashindwa kumove on. Kila siku unamlilia mwanaume yule yule, kwani wanaume ni wangapi walioko hapa duniani? Mbona ni wengi sana. Kwa hiyo timu Hamisa walikuwa na wish one day Hamisa aje aonekane yupo na mwanaume mwingine ili wapate nguvu, maana wanaomshabikia kachukua hatua, kaachana na yale mambo ya kujipendekeza sehemu moja, kaamua kumove sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo unaona Karima Story kama shabiki yake amefurahi hiki kitu, ndo ameamua kuja kuwasanua wananchi na mashabiki zake wa Instagram kwamba ise tumepiga hatua.
Tumepiga hatua.
Sio kule tuko kuwa Tuko 254 nchini Kenya.
Sasa hivi tuko kwenye nchi za watu.
Kwa manake sio tena kulialia na 255 hapa nchini Tanzania, hatutaki. Tume move on kwa sababu tunaangalia tufanyeje, tuboreshe mahusiano au tufanyeje.
Wanaume wa Tanzania tunazidi tunabaki tunaendelea kuzidi kuwa kapa bwana.
Sasa tufanyeje ndugu yangu? Inaonekana Watanzania tuaminiki. Watanzania ni vivuruge wanaume, wanawake. Sisi wanawake tunawachukulia Watanzania, wanawake wa Kitanzania sio waaminifu, nao pia wanatuchukulia hivyo hivyo, sio waaminifu wanaume. Sasa inakuwa ni changamoto.
Nakubali.
Usimame wapi?
Usimame wapi? Kwa tuache tu aende.
Kila mtu atakula kwa urefu kambaki. Mimi nikiamua na mimi Na mimi nikiamua naenda Rwanda pale nakaa au Kongo kule natafuta kafupi kile kamdada kenzangu nini?
Kenda Hamisa kapigwa huko.
Kamdada kafupi kwa size yangu fresh yani. Unajua Kongo kule naingia hata Burundi. Nchi sio wao wameamua kumove nchi kutoka kwenye mipaka yao. Na mimi nitavuka na mimi nenda hata Burundi, Rwanda kule kuna watoto wakali mbona.
Sasa hapa naona Karima Story bwana ameposti video ambayo inamuonesha OTILE BROWN pamoja na Hamisa Mobetto na kuja kuandika kwamba Kenya tumebisha hodi huko jamani. Anasema kwamba hamwezi kuwa na kapo nzuri zituumize roho mpaka sisi wa Tanzania. Hamisa Mobetto, umechafua hali ya hewa leo. Anasema kwamba naomba usirudi bila gari. Alafu kama wanaendana hivi au nyewe mnaonaje?
Kwa maana yake Wakenya wanagawa sana magari.
Tuliona Bahati.
Bahati mke wake.
Alimpiga Diana Ali.
Kwa maana yake Si yule Mkenya mwenzie ndugu yangu au Diana ni Mtanzania?
Mkenya mwenzake.
Sasa unashangaa mimi sasa silambi hata baskeli. Mnaombea magari. Alafu mnaombea magari yana ndefu sana. Watu wana mambo jamani. Kwamba usirudi bila ndinga. Sio kirahisi hivyo jamani. Maisha ni process, sio system. Usiseme maisha ni mepesi kiasi hicho kwamba unaenda tu hivi kidogo ndinga hii hapa. Watu sasa watakuwa hivyo wengi sasa. Kwa hiyo ndio hivyo bana, kila mtu Wamerudi bila ndinga, bila wao hivyo hivyo yani, na nauli wajitafutia wenyewe.
Wengine wameenda wamerudi bila gari. Hivi ni mwanamke gani mwingine ambaye yuko kule na Mkenya?
Wa kibongo bongo? Kibongo bongo kwa
Alikuwepo na ile yule huyu nani huyu kanakoimbaga hip hop kale.
Kanani Chemical.
Kanyori, sijui Kanyori Rosalie.
Okay, nani huyu? Rosalie.
Rosalie bwana alikuwa na Mkenya.
Rosalie yule mwanaharakati.
Alirudi bila gari.
Kama kawaida. Unajua gari inategemea na mtu mwenyewe kwanza, kipato cha mtu. Huenda Bahati inaweza kawa anampunga sana.
Lakini vile vile inategemea na swala zima la kujua kuongea. Mwanamke una ushawishi wa kuweza kuongea.
Una ushawishi mpaka upewe gari.
Una uwezo, una technique za utapeli.
Unaweza kumconvince mwanaume mpaka akasema ni wewe mwanamke wewe ni hatari sana. Yaani wewe nisipokupa nyumba yangu basi nitakupa moyo wangu tembee nao. Kwa maana yake ukiwa unaweza kumshawishi vile mwanamke akamteka na mwanamke akashikika kweli. Kuna wanaume wengine sisi ni mabahili, hatufanyeje show hiyo unaonyesha ma romantic zote lakini hujai kulamba hata baskeli, hata tairi la baskeli hulambi. Kwa hiyo utakaa hivyo hivyo, mwisho wa siku nikija nikikwamshia mabanzi unapepea. Unarudi nyumbani.
Huyu hapa anasema kwamba kweli nimeamini Hamisa. Kwa sasa kwamba huyu ameishia kwa kutukana. Kwa sasa kwamba Hamisa ana lipsi mbaya, mrembo hizo lipsi kama kangatwa na nyuki.
Da.
Jamani.
Watu wana mambo jamani.
Hamisa ana lipsi mbaya jamani.
Lipsi mbaya tena toka lini jamani?
Hebu mtazame bwana.
Mbona mrembo huyu mtu? Mbona mzuri jamani?
Kama mdomo nini?
OTILE mwenyewe kalizika mwanangu. OTILE anakunywa sika nini pale, sika ka cocktail sika nini.
Anasema kwamba hapo OTILE BROWN anaona kamkomoa Diamond, kumbe Monde anacheka kimya kimya, anajua kiki zisizoumiza. Yeye yuko busy na matuzo ya Grammy.
Timu WCB naga wanaumia katika watu ambao wanaumiaga sawa. Timu WCB eti sisi tuko busy na matuzo ya Grammy. Nani kasema? Jamani hizi timu hizi.
Sasa kwamba hiyo Grammy ya mwezi mkapata ng'o. Anasema kwamba Grammy hawapewi watu wahuni wahuni. Mark my word.
Aise, jamani, kwa watu yani timu hizi timu tena na Grammy zimehusianaje? Hapa ni mahusiano mapya ya Hamisa Mobetto, Grammy weka pembeni.
Unasema kwamba kama wewe ndo mtoa tuzo hapo sawa, wabongo mmerogwa. Kwa sababu kwamba tatizo lenu hamfuatilii mambo, nenda kafanya research. Mimi nakwambia hampati tuzo. Unadhani hizo tuzo ni za Afrima? Hawachukui wahuni.
Kwa maana yake hadi uwe mstaarabu au?
Sijui. Kwa sababu kwamba mnawazaga tu Diamond. Sisi wanaume huwa tunaangalia kitu kimoja tu, tukimaliza ni mbele. Ana maana gani huyu? Kwamba sisi wanaume tunaangalia kitu kimoja tu, tukimaliza mbele.
Sijaelewa. Tunapita kona, kila mtu anakula njia yake.
Kwa sababu kwamba afu aje na mimba ingine aseme ni ya Vunja Bei.
Hatari sana kwamba ameenda Kenya alafu aonekana na mimba alafu aseme ni ya Mtanzania.
Kwa sababu kwamba mimi nampendaga sana Hamisa, jachie mwaya. Kwa sababu kwamba mama ataweka vijembe muda si mrefu, hali ya hewa Hamisa kaichafua. Kwa sababu kwamba Otile sio ukoo wake, sio ukoo wa Mama Diamond. Kunaweza kwamba kwa wale ambao wanakero na vitambi. Huyu hapa anasema kwamba suluhisho ipo.
Pige chini kitambi.
Sasa kwamba halafu utakuta anapata tabu, kumbe wimbo ni mpya. Kwamba halafu utakuta unapata tabu lakini kumbe wimbo ni mpya. Sijui utaambia nini watu.
Tunaanza wakina Kalima Story anakuwa kama Juma Lokole kwamba naye taarifa hajaipata vizuri, kasha confirm, akisha haja confirm vizuri ameshabadilisha hivi.
Umeshadadia bwana, ni wapenzi, mapenzi ni
Lakini sisi unajua ni hakuna tujui kama ni ngoma wala ni nini. Sisi unajua ni mahusiano mapya.
Umeingia sawa kwamba awamu hii mimba iende tu Kenya, na hivyo ukoo umeshajaa, maana kashazoea mimba zake zote, anatoa Kenya analeta Tanzania, anambambikizia mate.
Hata na mambo.
Hivi juzi hapa Juma Lokole alishagawahi kuweka picha ya Hamisa alafu akazungushana mimba.
Ilikuwa alizungushia hivi, ilikuwa ni kwenye ngoma yake.
Sasa akiwa nayo kweli
Na hiyo mimba sasa labda ndo itakuwa ni ya mshikaji kwa sababu ya mshikaji nani Otile.
itakuwa ya Diamond.
Kwa sababu huenda unajua kama wako kwenye mahusiano sio kirahisi hivyo, yani kama ndo wameanza sema labda wiki iliyopita au mwezi uliopita wakawa na mazoea yaliyopita kiasi, yani imefika kiwango kama kile cha kushikana mafanyeje. Kwa maana yake kama mahusiano labda wameanza zamani hatujui, lakini na kama labda siku alikuwa ameshiba sana ikazungushia ikaonekana ni tumbo limejaa, inaonekana na mimba huyo mtoto, kumbe kwa amekula tu viazi vyake nini fresh, mtoto amejaa. Watu wakazungusha.
Sasa mbona mwanangu namtangaza viazi mwanangu star?
Mbona kawaida kabisa. Unajua alafu kitu ambacho hujui ndugu yangu, hawa mastaa wanakula vitu vya ovyo kuliko hata sisi. Yaani anaamua tu kujibana, anakula, anaenda anatuma hata watoto kaninunulie kitu fulani hiki na hiki na hiki, mwambie mama fulani kaniagiza. Usiseme mimi, ukisema ni mimi nikijua. Kwa anaagiza kupitia kwa mama fulani, mama jirani, afu unakuja vinatoa kwake viazi na viazi vya baridi. Anapiga mdogo mdogo pale na maji yake, sema asante Yesu, kesho nikipata na hata kabuku kaishi. Lakini akija akitoka akiingia mtandaoni, pisi kali, jamaa mmoja bisho, kumbe maisha ni mchalalo.
Huyu mwingine sasa kwamba wewe Kalima Story, unawajua wanaume wa Kenya wanatumia tu kama toilet paper, upewi, subiri uone.
Ni hatari. Kwa hiyo wenyewe wa Kenya wana tabia zile zile.
Wanatumia kama toilet paper kwamba analia alafu
Ukishatumia anatupa kule. Kwa maana yake wa Kenya ni wenyewe ni wa moto.
Kwa hiyo sasa kwamba na nyie wa Mbeya, mtoto wa watu asipumue jamani, kweli mwacheni basi. Kwa sasa kwamba kweli kabisa Agi, yani wamwache mtoto wa watu. Hamisa na Otile, I love your couple. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.